Masama nilitangaza mwishoni pale. Jina ibarikiwe. Baada ya kukaa wahudumu wote watatu, tulitangaza Masama iwe senta ya mikutano ya kanda ya kaskazini. Kwa hiyo Arusha, huku Ng'uni, wapi kote tutakutana Masama, na ni kila baada ya miezi mingapi?
Tatu.
Ule mkutano juzi nilikuwa naongea na mchungaji Ulomi, tukapongezana, ananiambia atanihitaji mimi na shemasi, atamhitaji Jaki na shemasi wake, tukapange habari ya mkutano wa tarehe 25, 26 na 27 mwezi wa 9.
Amen.
Kuna mtu fulani anauliza ni nini maana ya mkutano? Branham ananena, kila swali linapoinuka mchungaji hana budi kujibu swali.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Mchungaji hana budi kujibu nini?
Bye.
Nataka niwaambie, nilinukuu nukuu moja juzi inayoitwa wawe na umoja.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Wakati ujumbe wa Branham ulipovuma tu Tanzania, ukitangazwa mkutano Arusha, watu wa Singida walikuwa wanawasha baiskeli wanakuja Arusha.
Amen.
Watu wa huku wanatembea na miguu wanakwenda Arusha. Walio na uwezo, wasio na uwezo wanakwenda, na palikuwa hapana nini umbali wowote. Kulikuwa na mwito, kulikuwa na kitu kinachoitwa nini uamsho, kulikuwa na kitu kinachoitwa umoja, kumsikia nabii wetu,
Amen.
kumsikia nini? Utangazwe Moshi, wote wataenda, hata baki ndugu, hata huyu. Utangazwe Boma, utangazwe Magadini, utangazwe Ugweno, utangazwe wapi, wote walikuwa wanakwenda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa hivi kwekwe limebaki kwekwe, gugu limebaki gugu, na ngano imebaki ngano.
My God. Amen.
Maanake uhai wote umehama kutoka jani, suke, kishada, umeishia kwenye punje.
Amen.
Jina barikiwe. Kwa hiyo wale ambao hawajui maana ya mkutano, wale ambao wana kelele juu ya mkutano, ina maana ule uhai umewatoka. Lakini wakati mbegu ilipopandwa, wote walikuwa na shamiri kutaka kuliona jua. Wote walikuwa wanafurahia jua likitokoza, likichomoza tu hivi, wote wanaitana, jamani, jua limechomoza mashariki, jioni tufurahie. Jamaa barikiwe. Ni ujumbe, ni nuru, wote tufanye nini?
Furahie.
Lakini sasa hivi kwa kuwa uhai, unajua ni wakati wa mavuno, uhai umehama kwenye nini? Jani limeanza kukauka, umehama kwenye pingili, pingili imeanza kufanya nini?
Amen.
Kukauka. Umehama kwenye ganda la kubeba mwindi, ganda linaanza kufanya nini? Kukauka. Umehama kutoka ganda kwenye gunzi, gunzi nalo linaanza kufanya nini? Kukauka. Wote walikuwa chukuzi, uhai wote umeishia kwenye punje.
Amen.
Ukiona mtu anakataa mkutano, jina la Bwana libarikiwe. Ukiona mtu anakataa nini?
Tano.
Ukiona mtu hataki nini mkutano, nabii anakuambia alikuwa kapi, alikuwa suke, alikuwa kishada, alikuwa mbebaji, hakuwa mchukuzi.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Kuna kubeba na mchukuzi.
Hallelujah.
Mbebaji,
Hallelujah.
mbebaji ni anaenda nao tu hivi, mzigo wa mtu, mzigo wa nani?
Wa mtu.
Lakini mchukuzi ni kitu kiko ndani.
Amen.
Kuna vitu hivi, sijui umenipata.
Amen.
Yesu anasema palipo wawili watatu, mimi nipo katikati yao.
Amen.
Angalia Israeli, Mungu alichofanya. Je, Mungu alimlisha Musa akiwa peke yake? Jibu. Musa alikuwa nabii. Kama Mungu alipaswa amlishe, sangemlisha Musa. Lakini alipokuwa na wana Israeli, walipomwambia Mungu alipomwambia hawa watu watakula nini? Mungu akamwambia atawalisha. Mungu kwa ajili ya Israeli ikabidi na Musa ale na Israeli wale.
Amen.
Nguzo ya moto ikaja kwa ajili ya Israeli na kwa ajili ya Musa. Jina barikiwe. Maji mwambani yakaja kwa ajili ya Israeli na kwa ajili ya nabii wake. Jina barikiwe. Palipo wawili watatu pana baraka za aina yake. Na nabii anasema msiache kukutanika. Maana kukutanika ni mkutano.
Amen.
Ni mwe na mikutano ya hema.
Huyu ni nabii wetu anatuambia, hebu bwana, vizuri ukicheza kanda, cheza alafu upate, yani uombe Mungu akupe roho ya ufahamu. Maana ya mikutano yenu kuna miamsho, kuna baraka nyingi. Mungu anaweza akaja katikati ya mikutano. Hata hii nguzo ya moto ilipokuja hapa, ni mikutano tuliokuwa nao ikaja, lakini tulipokuwa wenyewe ilikuwa hata haifanyi nini.
Haionekani.
Jina ambayo barikiwe. Nafikiri swali limejibika jamani. Sasa nataka tuendee moja kwa moja maandiko hapa. Nisichelewe, nisichelewe, nisicheleweshe muda. Nataka tufunge tu sasa hivi hivi. Nami nitaniombea. Jina ambayo barikiwe. Nataka kudia tu somo la juzi kidogo kwa wale ambao hawakushiriki.
Amen.
Wale ambao kufanya nini?
Hawakushiriki.
Nataka tufungue Yohana 8:12, Mathayo 25:1-9 na Isaya 60 mstari ule wa kwanza hadi ule wa pili. Vizuri, tukaanza na Injili ya Yohana 8 kama ilivyoandika hapa. Jina la Bwana libarikiwe. 8 mstari ule wa 12. Alafu itapendeza na Mathayo 25:1-9 na Isaya 60 1 hadi wa pili. Kisaidia kutenganisha watoto wajue tuko ibadani, kifurahi sana. Mungu anapenda watoto. Watoto mkinyamaza ni furaha. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tuombe. Mungu mpenzi, Baba yetu, wewe ndiye mchungaji wetu. Bwana ndiye mchungaji wangu. Na asubuhi ya leo utakuwa mchungaji nguni, utakuwa mchungaji kwa hawa na mimi, nami Bwana nahitaji uwe mchungaji wangu. Unapochunga wengine na mimi nisiache kuchungwa Bwana. Unapolisha wengine nami usiache kunilisha Bwana. Unapokuwa mfasiri, Mungu usiache na mimi kunifasiria. Unapoleta ufunuo nami Bwana nisikose ufunuo. Bwana Mungu, ninaomba kuwa karibu na zizi lako linapendeza zaidi, na kula chakula ambacho utakachoongoza kondoo kwa ufunuo wa ngurumo saba, kujua majira tunaoishi na saa hii tunaoishi na kuelewa nini kinachopaswa kifanywe, kwa sababu hakuna anaweza kukucontrol isipokuwa wewe Bwana. Upanga kazi zako kama maandiko yanavyosema, muombeni Bwana wa mavuno alete watendakazi, maana shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, bali watendakazi ni wachache. Baba yetu, ninaamini ile kanda utaichezesha tena, na ninaamini roho yule yule aliyesema somo hili lirudiwe, roho yule yule atakuja mahali hapa tena kulifanya neno lako liwe hai. Naondoka njiani mimi na mtafsiri na kusema kwangu kwa kugumiza kugumiza, ninaamini Bwana utakwenda kusimama katikati ya jukwaa hili na kujifunua tena. Naomba usikivu kwa wenye wanaosikia, naomba utulivu kwa roho zao zote. Ninaomba Bwana, hebu ongoza kwa jinsi utakavyo, nena nami utakavyo, tukaripie utakavyo, tujaze utakavyo. Bwana, tujalie ukawe nuru yetu kwa siku ya leo, kiondoa mapepo yote, kuzimu yote, wachawi wote, uganga wote, kila kitu kibaya chote, Mungu ukakifungie nje, bali Bwana ukapate kutupa roho ya ufahamu kama tulivyoimba, au kama wale dada walioimba, roho ya ufahamu kutoka kwako, ambayo Mungu ni ufahamu tu ndio unaotujalia, si elimu, si katekisimu, si kukujua kulingana dhehebu letu au kanisa letu, ni roho ya ufahamu kutoka kwako, kwa sababu Mungu ni ufunuo ambao ulimwambia Petro, si nyama na damu, bali Baba yangu aliye mbinguni ndiye aliyekufunulia hili. Tunahitaji ufunuo juu ya nuru ya sasa kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya mapenzi yako. Tunakubariki kwa ajili ya nabii wetu na kwa ujumbe uliotumwa kwa nabii wetu kwa saa ya mwisho, kwamba bwana harusi anakuja, bibi harusi naye amekwisha kuwa tayari.
Amen.
Naomba hivi katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba, amen.
Amina.
Amen. St. John chapter 8 verse 12.
Yohana Mtakatifu 8:12.
Jesus said, Then spoke Jesus again unto them, saying, I am the light of the world. He that they follow me shall not walk in darkness, but shall have the light of life.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
To go to Matthew chapter 25, verse 1 and verse 9.
Mathayo 25:1-9.
Jesus said, "Then shall the kingdom of heaven be likened unto 10 virgins which took their lamps and went forth to meet the bridegroom.
Yesu akasema, Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
And five of them were wise, and five were foolish.
Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara.
They that were foolish took their lamps and took no oil with them.
Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao.
But the wise took oil in their vessel with their lamps.
Bali wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao.
While the bridegroom tarried, they all slept and slept.
Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi.
And at midnight there was cry made, "Behold, the bridegroom cometh. Go ye out, go ye out to meet him."
Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki.
Then all these virgins arose and trimmed their lamps.
Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao.
And the foolish said unto the wise, "Give us your oil, for our lamps are gone out."
Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika.
But the wise answered, saying, "Not so, let there be not enough for us and you are, but go you rather to them that sell and buy for yourself."
Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie.
And while they went to buy, bridegroom came, and they that were ready went in with him the marriage, and the door was shut.
Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa.
Isaiah chapter 6, chapter 16, verse 1
Isaya 60
and verse 2.
1 hadi 2.
The Bible says, "Arise, shine, for thy light is come, and the glory of the Lord is risen upon thee."
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
For behold, the darkness shall cover the earth, and gross darkness of the people, but the Lord shall arise upon thee, and his glory shall be seen upon thee.
Maana tazama, giza litaifunika kabila za watu, litafunika dunia, na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako.
Amen. God bless you reading the word. You may be seated for the word.
Mungu aongeze baraka kwa neno lake.
Are you happy this morning?
Kaeni. Je, mna furaha asubuhi ya leo?
Amen. Amen. The title,
Neno somo
Trimming and Trimming Their Lamps.
Wakatengeneza taa zao.
Na siku ya leo ni kutengeneza taa. Nataka kuzungumza Kiswahili kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine wana taa lakini taa zina maji.
Amen.
Wengine wana taa lakini taa zao zina masinzi. Yaani ile glasi yake ya kumulika ile chembe ina masinzi. Wengine wana taa lakini taa zao ule utambi umeisha. Wengine wana taa utambi wao umeungua.
Amen.
Jambo barikiwe. Lakini ujumbe ni bwana harusi anakuja.
Amen.
Swali ni kutengeneza nini? Taa. Kinachotakiwa ni kutengeneza nini? Taa. Na taa iwake ni mafuta, na mafuta yanayowaka, nabii anasema ngurumo saba ndio zenye mafuta.
Amen.
Jina barikiwe. Na haya mafuta ili taa iwake inabidi yawepo mafuta ya ngurumo saba. Jina la Bwana barikiwe. Na haya mafuta inabidi huo umetengeneza utambi. Hawa wajumbe saba hawa, huyu Paulo alikuwa ni utambi, Ireneo alikuwa ni nini? Utambi. Martin alikuwa ni nini? Utambi. Kolumba alikuwa ni utambi. Martin Luther alikuwa ni utambi. John Wesley alikuwa ni utambi. Nabii wetu alikuwa ni utambi. Jina barikiwe. Kwa hiyo hawa wajumbe ni taa, vile vinara saba, kile kinara kila kimoja kilikuwa kinafanya nini? Kinawaka kwa wakati wake. Na wewe sasa, wewe umekusanya vinara vyote, yaani hizi tambi zote hizi zote umezikusanya wewe. Kwa hiyo una nuru kubwa kuliko ya hawa wajumbe.
Amen.
Una nuru kubwa kuliko ya hawa wajumbe wa hizi nyakati saba.
Amen.
Sawa jamani?
Amen.
Kwa hiyo sio kile kichemli au kile kibatari kinapiga na upepo kinazima, alafu nakaa karibu na kiwasha tena. Na hizo taa zote hizo nuru zote ukizikusanya unapata ile nuru ya Logosi. Jina la Bwana barikiwe. Tuko pamoja jamani?
Amen.
Aha, tunakuja subject.
Somo.
Arise, shine, for thy light is come.
Inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuzukia.
The begin.
Hapo mwanzo Mwanzo alisema
And God said, let there be a light.
na kuwe nuru, nayo nuru ikatokea.
And there was light. And God saw the light, that it was good.
Naye Mungu akaiona nuru kwamba ilikuwa njema.
And God divided the light from the darkness.
Naye Mungu akagawanya nuru kutoka kwa giza.
And God called the light day,
Mungu akaita ile nuru mchana,
and the darkness the colored night.
na Mungu akaita ile giza usiku.
And the evening and the morning were the first day.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Hallelujah.
Amen.
And let them before the light of the firmament of the heaven to give light upon the earth. And it was so.
Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, yatenge maji na maji.
Ambayo ni nuru, ambayo ni lile jua.
Amen.
Ikawa hivyo, ndio maana unaiona ile nuru inaishi.
Amen.
Jina la Bwana barikiwe. Ndio maana tunarudi kwenye maandiko. Nataka tujenge msingi. Wewe hauwi nuru nyingine ambayo zaidi ya ile Mungu aliyosema pale mwanzo.
Amen.
Hawa manabii hawakuwa nuru nyingine zaidi ya ile pale Mungu aliyosema iwe pale mwanzo. Na mitume hawakuwa nuru nyingine zaidi ya ile Mungu aliyosema iwe pale mwanzo. Jina la Bwana barikiwe. Ndio maana Yesu akasema, ninyi, mimi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Amen.
Yesu akusema mimi ni nuru ya ulimwengu. Yesu asema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Jina la Bwana barikiwe. Na hakuna aendaye kwenye nuru, jina la Bwana barikiwe, alafu akawa giza.
Praise God.
Unaweza kuanza nuru alafu uwe giza?
Aha.
Unaweza kuanza nuru uwe giza? Basi hebu tulifanye lile jua linalowaka, tulizimishe, alafu nini? Lilizima. Wakati gani? Hiyo nuru ilizima wakati Yesu alipokuwa anakufa, kwamba Mungu wa maumbile aliyesema iwe nuru, huyu Mungu mmemzimisha. Nyie angalieni madhehebu mlichokifanya, na sisi hatuwaangazii hata muweze kufanya hizo kazi zenu.
Amen.
Jua likazima kutoka saa 6 mpaka saa 9.
Amen.
Jina la Bwana ibarikiwe. Kwa hiyo Biblia nabii inatuambia kwamba hapa, Biblia inatuambia kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Amen.
Na nuru siku zote inaangaza kutoka kule mpaka kufika huku, na inaendelea kufanya nini?
Amen.
Kuangaza. Na sisi ni nuru. Maisha yako ni nini? Ni nuru. Kila unachokifanya ni nini? Ni nuru. Ukisema kila usemacho, yani kinakuwa mwanga, mpaka watu wanakaa karibu na wanapenda kusema huyu ana maneno matamu, huyu ni wa baraka, huyu anafurahisha, huyu ndiye mtu ambaye ulimwengu ulikuwa unamtafuta.
Hakika. Amen. Amen. Amen.
Yaani kila sekta watu watakuwa wanakutaka wewe.
Hebu yule mtu, yule ni mtu wa kweli, yule ni mtu wa nuruni, yule ni mtu wa nini?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo katika wakati wa kutengeneza taa zetu, katika wakati wa kutengeneza nini?
Taa zetu.
Ehe. Nataka tuangalie ni kweli ile taa ina maji, na kama ina maji haitaka ifanye nini?
Iwake.
Hebu tuzungumze, maji ni nini? Maji ni nini? Maji ni ulimwengu.
Ndio.
Maji ni nini?
Ulimwengu.
Maji ni kanuni za imani.
Amen.
Hiyo taa itaka ifanye nini? Ni mtu anayejichanganya na ulimwengu, ni mtu nusu, ni kinyonga mwenye rangi mbili, nyeupe na nyeusi.
Amen.
Hii taa itaka ifanye nini? Iwake. Jina la Bwana libarikiwe. Na sisi tumeambiwa na Mungu, tamko la Mungu, ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Amen.
Na wewe hapo ulipo ni nuru ya nini?
Ya ulimwengu.
Kwa hiyo jua kabisa mazingira unaoishi watu hawana taa. Ngoja niwaambie, jua hili unaloliona hili linamwakia mwovu na mwenye haki, linakuza mimea, linatia miili yako nguvu, linafanya kila kitu ambacho Mungu amekusudia lipate virutubisho kwa hili jua.
Amen. Amen.
Na kwenye kanisa, kwenye ulimwengu wa roho, watu hawana nuru.
Amen.
Wewe ndiye nuru unakopita, kila unakopita wewe ndio unawafanya watu waone walicho, wajitambue waliko, watambue wanachoishi ni sawa na hiki si sawa. Sio lazima uwaambie. Ukitembea tu mwanga unawawakia, wanaanza kutubu makosa yao, wanaanza kumrudia nini? Mungu.
Amen.
Hivi ndivyo Biblia inavyotuambia ndugu yangu. Labda hapana, tena mchungaji, hiki kitu tunachosema hakiko sawa.
Amen.
Hebu tuone Isaya nani? Tuone Yohana. Tuone Yohana 8:12, 12 iko wapi? Naisoma Kiswahili hapa. Basi Yesu akawaambia akasema, mimi ni nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa nuru ya uzima. Hakuna anayemfuata Yesu awe giza.
Sawa.
Kitu mitume alichokuwa anakifanya ni kumwangalia Yesu anafanya nini. Akipiga hatua na wao wanapiga nini? Kitu ambacho nabii wetu anatuambia tuachane na mafundisho yaliyoingia sasa hivi ya kuplay kanda.
Amen.
Mimi anytime ninayo kwenye simu hapa naisikiliza, kuna kitu nachokula, kuna kitu nachoshiba. Nabii wetu anatuambia, jina la Bwana libarikiwe, wewe ni nuru. Nabii akahubiri ujumbe unaoitwa vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu wote. Akasema nuru, huo ujumbe aliohubiri nuru, akasema nabii anahubiri. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema ukifika kwenye kibao cha saa, ikifika saa 6 mahali penye chakula uulizi habari ya chakula, utaona tu kibao kilichoandikwa restaurant, hapa kuna chakula, kuna chakula hiki na hiki, na wewe unafanya nini? Akasema na ninyi ni ubao wa matangazo, ninyi ni maajenti wa Mungu, ubao wa nuru, ambao kila mtu akija kwako yuko tayari kupata lishe. Sio kwenda tu kwenye ile hoteli, anatakiwaje kwako ale nuru za kimbinguni, ili atembee kwenye nuru za kimbinguni. Na nuru ya mbinguni tulionayo sasa hivi, nabii wangu William Marion Branham ananiambia ujumbe wa bibi harusi ni ngurumo saba.
Amen.
Amina. Glory.
Jina Baba na Bwana libarikiwe.
Amen.
You get it?
Amen.
Habari.
Unanipata? Mimi huwa napenda kusema kutaja ujumbe na mjumbe, ili siku ile nikiuliza nasema nilikuwa nasema nataja ujumbe na nani?
Amen.
Na mjumbe.
Amen. Glory.
Tuje kwenye inspiration.
Uvuvio.
Behold the bridegroom cometh.
Lo, Bwana, tazama bwana harusi yuaja.
Sasa hivi kila mmoja anajua kuja kwa Bwana kumekari, ameshakuja. Alikuja mlima Sunset. Jina la Bwana libarikiwe. Mwaka 63 ndio akapigwa hii picha, lakini haikuwa hivi. Hii ni ile ya hii ni nyingine. Alikuja na lile wingu ile iko wapi, iko wapi, iko wapi?
Hii hapa. Bahati mbaya kwenye simu yangu ni ndogo. Hii hapa. Nilikuja Mlima Sunset na hili vazi hili. Hii hapa. Naona hii hapa. Naona dada? Hii hapa. Watoto angalia vizuri. Hii hapa. Alikuja kumchungulia mkewe. Ndio alikuja akamchungulia nini? Mwaka 63. Akashuka na ili wingu la utukufu hili. Ikapigwa picha kule mlimani. Tukarushiwa hapa. Ipo tu, kuna siku nitaonyesha, ipo kubwa kabisa nitaonyesha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwamba haya macho alishuka kuja kumwangalia mkewe. Ilikuwa ndio kumtuma nabii kama Eliezeri, nenda kahubiri hizo ngurumo saba, muhuri wa saba, bibi harusi, tena muhuri wa saba, ikikaandikwa hicho kitabu kimewekwa wakfu, sio kwa, kimewekwa wakfu bibi harusi. Jina la Bwana libarikiwe. Muhuri wa saba ni bibi harusi, ngurumo saba ni bibi harusi, ngurumo saba ni ujumbe wa bibi harusi, na ngurumo saba zitamwandaa bibi harusi, zitampa imani ya kunyakuliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana akarudi. Sasa hivi anakuja kumchukua yule bibi harusi aliyeshuka, akaja akasema neno, na yule bibi harusi aliyeshika lile neno. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa anakutana naye wapi? Kondeni. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Naamini tuna furaha asubuhi ya leo na tuko hapa wapendwa. Jina la Bwana na libarikiwe. Hebu nichungulie katikati ya mistari. Nichungulie katikati ya nini? Okay. Nichungulie katikati ya mstari hapa. Napenda kuchungulia. Ngapi anapenda kuchungulia kama mimi? Kama yule mwimbaji alichungulia ujumbe wangu. Lakini utasema mchungaji, hatujaja kwako kuchungulia, unajua. Tuliongozwa tu na Bwana. Hata mimi napenda kuongozwa na nani? Ehe. Basi hiyo ni ukweli, ilikuwa ni Bwana. Tuchungulie katika mstari hapa.
Amen.
Okay. Sikiliza. Listen to this.
Sikiza hili.
Okay. They approached the bride. Home is home at midnight.
Amen.
13.
Okay. Walikaribia nyumba ya bibi harusi usiku wa manane.
And a few hundred years away from the bride's house, someone in the wedding party would sing and scream out.
Wakiwa mita 100 kutoka kwenye nyumba ya bibi harusi walisikia mtu fulani kwenye karamu ya sherehe ya harusi akisema,
The bridegroom cometh.
Wakasikia sauti wakisikia shangwe na sauti za kelele zikipiga kelele kwamba tazama bwana harusi yuaja.
And the bridegroom is right behind him. Praise God.
Naye bwana harusi yu karibu sana, karibu nyuma yake.
Now the bridegroom to be is in here sleeping apparel.
Ewe, sasa bibi harusi mtarajiwa yuko katika mavazi yake ya kulalia,
And she must hurry to get her clothes on,
na hana budi kuharakisha kuvaa mavazi yake,
pick up in her lamp and light it.
achukue taa yake na aiwashe.
Yani, listen to this. Yani tangazo, yani nabii, nani, ujumbe ulitoka umbali wa mita 100 kutoka kwenye sehemu ya party au jengo lilikokuwa
Amen. Sherehe.
au sherehe ilipokuwa.
Amen.
Ujumbe ukatoka, tazameni bwana harusi anakuja.
Amen.
Sasa bibi harusi alikuwa amelala, na bibi harusi alikuwa amelala na mavazi yake ya harusi, sio vazi la harusi, vazi la kulalia.
Amen.
Hilo vazi nataka niwaambie, hilo vazi ni roho nini?
Takatifu.
Ndio vazi ambalo bibi harusi analolala nalo hilo. Alipoambia bwana harusi anakuja, jina barikiwe. Cha kwanza alichochukua ni kushika nini? Taa. Akatoka akashika taa, akatengeneza taa.
Hiyo ni kweli.
Na pale kwenye maandiko tunasoma kulikuwepo na wanawali 10, watano walikuwa na mafuta Taa zao, na watano walikuwa wapumbavu. Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Lakini ujumbe ulipotoka, na sasa hivi ujumbe umefanya nini? Umetoka. Watano wana mafuta na watano hawana nini? Watu wanaanza kutoa taa. Sasa ndio wewe andike natafutwa ile nani ile inaitwa nini ile dasta, futa. Hii haifutwagi, siku zote ni safi, kwa sababu bibi harusi ni msafi siku zote. Unataka nikwambie taa yako ili usiwe unaifanya isiwe nafutwa? Nataka nikwambie usiwe kila siku unaosha taa, kila siku omba, kila siku. Unajua hili neno nikatize niende njia nyingine, alafu nitarudi mahali hapo, nakatiza niende njia nyingine. Unajua alikuja mfalme kwenye mji, nabii anahubiri, kila mtoto akapewa bendera, kila mtoto akapewa nini? Na alipopewa bendera, kuna mtoto mdogo sana kama yule, au mtoto mdogo sana kama huyu. Sasa yeye alimwona mfalme, lakini akawa ameshika bendera yake, akawa ameshika nini? Akawa analia. Mfalme hajamuona, maana mfalme akimwona yeye mtoto anajua lazima amuone yule mtoto. Sasa mfalme ikabidi mtoto analia, na mfalme akapita pale karibu, akaacha na wale wengine, akamfuata mtoto. Akamwambia, mtoto, kwa nini unalia? Akamwambia, nalia kwa sababu mfalme hajafanya nini? Hajaniona. Akamwambia, mimi ndiye mfalme, sasa nimekuona. Na hivyo ndivyo Kristo alivyo. Hii amina yako unaitia amina kila neno. Wewe ni kama mtoto mdogo na unaita amina, na nasema amina huku ukilia. Katika ujumbe wa kanisa la Laodikia na ulimwengu, amina za machozi, amina za shangwe, na huku unasema bado mfalme hajafanya nini? Yeye anakuona na kila kazi na kila jitihada yako ndogo ulionayo kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya! Mungu anaiona, na huko ndiko kusafisha taa yako, huko ndiko kujaza mafuta taa yako, huko ndiko taa yako saa yote inafanya nini? Inazidi kujaza. Lakini kama uji na kupumbavu, leo niko ibadani, leo siko ibadani. Neno likihubiriwa Ngurumo Saba kule kuna wanaosema sasa ni ujumbe wa kanda. Jehova barikiwe. Sasa ni nini? Sijui kanda zitazika, sijui kanda zitakuwa wachungaji, sijui kama zitahubiri. Mimi hata sielewi. Mungu nisaidie. Lakini mimi roho yangu natamani wote wafanye nini? Wawe na roho moja na wasikilize nabii anachosema. Nabii anasema kama ukuelewa, rudia kacheze tena. Kama uelewi, muombe Mungu katika onyo la roho la wakati wa mwisho. Kama hujui nabii na ujumbe, muombe Mungu akufunulie, na waombe Mungu afunulie ujumbe wa saa, wawafunulie nini nabii alichosema. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo lile vazi la kulala, kila mmoja akatoka akatengeneza nini? Taa. Alipotoka, and light it, the lamp with oil, it is ready to be lit.
Washa. Taa yenye mafuta tayari kwa ajili ya kuwashwa.
Ready to be lit, it is symbol of the parable of the 10 virgin waiting for the bridegroom.
Kule kuwa tayari kwa ajili ya kuwashwa ni mfano wa wale wanawali 10 wakiwa wanamngojea bwana harusi.
Kwa hiyo wanakuwa tayari wanawasha, lakini pale kwenye Biblia kuna mstari tuliosoma kwenye Mathayo 25.
Amen.
Unasema hivi, wanasema mafuta yetu ni kidogo. Mafuta yetu ni na taa zetu zinazimika. Hebu tuhakiki tu. Hebu tufanye nini? Tuhakiki tu. Sasa kusema mchungaji unasema sio una chuki, unajua wewe unakaa kama una chuki. Hapana brother sister. Nataka nikusaidie. Mathayo 25. Nataka tuende polepole. Nataka tujenge jukwaa ambalo siku ile sitaenda kudaiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wale wenye busara wakajibu wakasema, tuanze mstari wa 8. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika.
Hallelujah.
Ukimwambia ngurumo saba zinatoa imani, Au zinamwandaa bibi harusi. Yaani anafunga mlango, hanyonyi hayo mafuta. Na nabii anatuambia ngurumo saba ndio zenye nini? Mafuta ya bibi harusi.
Kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ukimwambia sema ame, zikihubiriwa hapa atanuna, hata ka aachilie taa yake, mafuta afanye nini? Yaingie. Sasa nisikilize, upendano wa ndugu tuko hapa maadili matakatifu, tuko hapa ni mimi na wewe leo.
Si ndio?
Lakini nataka nikwambie ndugu yangu mpendwa, ikifika saa ya kwamba bibi kelele itapigwa mmoja na mwanamwali mpumbavu na mwanamwali sahihi, wote watasikia kelele hii moja, watasema, tusema tokeni mtengeneze, bwana harusi afanya nini? Anakuja. Jina la Bwana libarikiwe. Upendano wa ndugu unaishia hapa kwenye ibada. Kama ikifika saa hiyo unifuate au nikufuate wewe au ni mtu fulani akufuate, upendano wa ndugu hapo hakuna, msamaha hapo hakuna.
Amen.
Mafuta ni ya kwangu, maana hairuhusi, maandiko yanasema uyagawe.
Na. La.
Sasa hivi ni free.
Si ndio?
Njoo ibadani upate mafuta nini? Free. Kuitika neno, itika amina, upate mafuta bure. Shangilia upate mafuta bure. Ujaze taa yako kwa wingi zaidi. Sio mpaka ujue,
Kweli kabisa.
sio mpaka ufahamu. Niambie, mtoto unayemnyonyesha cha sekunde 3 kinajuaje haya ndio mama? Anajuaje haya ndio maziwa ya mama? Lakini si anaamini anakunywa.
Amen.
Nao kwa nini usiamini kila ahadi iliyotolewa kwenye nabii, kila ahadi iliyotolewa kwenye ujumbe, kila ahadi iliyotolewa kwenye Biblia, eti mpaka ujue? Hatupasi tujue. Nabii anasema katika ujumbe wa kanisa na nyakati saba za kanisa kwenye pengo, sio mpaka tuelewe, ni kwa kuamini.
Amen.
Hatutafuti tuelewe. Roho iliyoko ni kuelewa, na roho ya kuelewa ni ya Laodikia, lakini Mungu amewapiga chenga
Amen. Hallelujah.
Kabisa, hiyo ni kweli.
akafunulia watoto wachanga.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Na mtoto wa kiume yote ni mchanga, tabia yake ni kuamini.
Amen. Amen.
Asante Bwana Yesu. Hiyo ni kweli kabisa.
Na mtu anayeamini, jamaa barikiwe,
Ndio, ndio, ndio.
Amina.
hatoki na maswali.
La, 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 la. Hiyo ni kweli kabisa.
Mhubiri anayeamini hatoki na maswali.
Ndio.
Amen.
Nilinukuu juzi, wawe na umoja kama mimi nilivyo na umoja na Baba.
Ndio.
Neno langu nimewapa.
Amen.
Neno tulilopewa ni ngurumo saba, na ulimwengu umetuchukia.
Kabisa.
Amina.
Mkikaa ndani ya maneno yangu, akikaa ndani yenu, hapo tajazia. Kwa nini hayajibiwi?
Amen.
Ni kwa sababu kuna ambayo tunakubali na kuna ambayo hatufanyi nini,
Si ndio?
Hatukubali.
na taa zinakosa nini? Mafuta.
Amen.
Unakosa mafuta ndani hata kufukuza pepo anayekukabili wewe.
Eh.
Unakosa mafuta ndani hata ya kufunga magonjwa. Unakosa mafuta ndani hata ya kumwalika Bwana. Unakosa mafuta ndani hata ya kuita shangwe. Unakosa mafuta ndani hata ya kukurutubisha. Unakosa mafuta ndani hata ya kukuhuisha. Unakosa mafuta ndani hata ya kukusafisha. Unakosa mafuta ndani hata ya kukanyaga. Oh!
Hallelujah.
Hiyo ni kweli Bwana. Nakushukuru Bwana Yesu. Asante Bwana.
Amen.
Wewe unafikiri shetani anajuaje watu wenye mafuta?
Si ndio?
Anawajua kwa sababu wakija kule wao ni mafuta ya Roho Mtakatifu.
Kabisa, hiyo
Huwa aliumbwa ndege wa ajabu.
ndio, ndio.
Hakuumbwa akapewa mafuta kununua dukani.
Ah, Bwana.
Ye ana mafuta yake mwenyewe.
Asante Bwana Yesu.
Na hivyo ndivyo bibi harusi alivyo. Ana mafuta yake mwenyewe. Kokote anakopita, yale mafuta ndiyo yanamfanya shetani kila anakomona anapiga
Amen. Hallelujah.
Asante Bwana Yesu.
saluti. Mapepo yanapiga saluti, wachawi wanapiga saluti, wa kila aina wanajimu wanapiga saluti, kuzimu nzima inapiga saluti, watesi wote wanapiga saluti.
Amen. Hallelujah.
Wanasema huyu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Nakushukuru Bwana Yesu.
Kuna huyu Rene huyo hapa.
Asante Bwana.
Amen.
Hiyo ni kweli kabisa.
Kuna huyu Rene huyo hapa.
Ndio.
Walipotaka kumwangamiza, wanamfungia kwenye mti.
Si ndio?
Kabla wamemaliza kufunga kwenye mti, wanakata mti.
Ndio. Ndio.
Lakini nabii anasema walimtazama wakamwona ni kama Mungu.
Si ndio?
Amen.
Walimwona ni kama nani? Mungu. Wakasema ngoja tuhakikishe. Wakakata mti ili sasa wanaanguka, badala ya kuanguka hivi, mafuta yaliyo ndani yakarudisha mti hivi.
Naam. Kweli kabisa.
Shetani anakupeleka kwenye jaribu, akifikiria anakupeleka hivi, Mungu naye anakupeleka hivi.
Hiyo ni kweli kabisa.
Una nguvu za Kushinda maradhi, una nguvu za kushinda magonjwa, una nguvu za kushinda mapepo, una nguvu za kushinda hoja za watu wa hoja.
Naam. Hiyo ni kweli.
Laodikia ni hoja, PhD, watu wa akili. Kanisa limejaa watu wa akili na limekaa ndani ni watu wa akili, lakini wewe ukiwa na roho uko juu.
Ndio, ndio,
You go higher, higher.
Mstari uliye juu juu sana.
Asante Bwana Yesu, nakushukuru Bwana. Hiyo ni kweli
You get it?
Umepata?
Unalipata?
Ndio, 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 kabisa.
Hivi vitu viko ndani. Listen to this.
Hiyo ni kweli kabisa.
Sikiza hili.
Unafikiri unyakuo Bwana atakaposema pandeni huku juu, unafikiri atakushushia kamba?
Mm. Mm. Ah, la, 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 la.
Ah ah. Hey. Glory.
Unafikiri atakuja akushike
Mm-mm. Mm-mm.
akwambie panda?
La.
Tamko linasema pandeni.
Ndio, ndio kabisa.
Jina la barikiwe.
Naam.
Unafikiri tulianza kupanda leo?
La, si ndio?
Ah.
Asante Bwana Yesu.
Nafikiri leo tunaanza. Filipo alitokaje kutoka alipokuwa mpaka Azoto?
Si ndio? Si ndio?
Alikwenda kwa mbawa za nini?
Naam, hiyo ni kweli kabisa.
Inabidi tumruhusu Mungu afanye mambo fulani, alafu tujue sisi ni wasafiri wa anga.
Kabisa. Ndio.
Na nasema katika ujumbe la wanaanga kuhesabu pepo nani kinyume nyume.
Hiyo ni kweli.
Jina la Bwana barikiwe.
Ndio, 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 ndio.
Unapoingia kwenye pepo la anga la mwana anga unasafiri.
Naam. Hiyo ni kweli kabisa.
Kwa hiyo tu wasafiri kila leo.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana. Hiyo ni kweli kabisa.
Shetani anaweka masikio, anambia Bwana, hatujakuona ukisafiri kwenye anga zetu.
Si ndio? Nakushukuru.
Shetani anasema mbona hatujakuona ukifanya nini?
Mm.
Na mimi ngoja nimjibu.
Si ndio?
Bwana, kwa ile picha iliyoonyesha ile, Bwana aliposhuka, Shetani, Mungu alichofanya aliondoka kwenye kiti hivi cha enzi.
Mm. Naam. Si ndio? Asante Bwana Yesu.
Shetani akachungulia kwenye kiti cha enzi, ha yupo.
Hakumuona.
Sasa shetani macho yake yalikuwa anaangalia kwenye kiti cha Bwana, akashuka, walipofika kwenye ile wingu hapa, wakapishana pap,
Mm. Si ndio? Bwana. Si ndio?
wakapishana.
Mm.
Shetani akaenda kwenye kiti cha nini?
Cha enzi.
Anauliza, anaangalia wale kerubi hawaabudu, anaangalia wale wazee hawarushi taji, lakini huko anampa nabii siri.
Si ndio? Kabisa, hiyo ni kweli.
Anampa nini?
Asante Bwana Yesu.
Anampa nini?
Asante.
Anampa nini? Alikuja hapa muda wa nusu saa, akampa siri.
Naam. Ndio, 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 ndio.
Alipomaliza kumpa siri, shetani akazinduka.
Asante Bwana.
Haiwezekani, labda amekwenda wapi duniani kwa nabii Branham, ila anazinduka, anarudi, akakutana na Bwana angani, nao wakapishana vile vile.
Si ndio?
Kama Bwana wangu hakumwona, na mimi hataniona.
Kabisa. Asante Bwana, hiyo ni kweli kabisa. Nakushukuru Bwana Yesu.
Mungu aliruhusu hilo. Kama mume hakumwona, na mke atafanya nini?
Ndio, ndio, ndio. Naam. Asante Bwana Yesu. Hiyo ni kweli.
Alafu nikupe siri,
Ndio, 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 ndio.
una mafuta ndani, adui yako anayekudhuru, ukimwambia kama Paulo aliyemwambia yule Elima, macho yako yasilione jua.
Naam. Si ndio? Kweli kabisa. Ndio, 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 ndio. Nakushukuru Bwana Yesu.
Let it be there.
Kabisa.
Yakuwe.
Yaani ukitamka tu, if you say, yani ukitamka tu, if you say, let it be
Kweli kabisa. Nakushukuru Bwana. Nakushukuru
Ikuwe iwepo.
there.
Asante Bwana.
Yani if you say, yani
Hiyo ni kweli kabisa.
Ukisema
ukitamka tu, kila utakachotamka, yale mafuta ndani yanakifanya kiwe.
Ndio, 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 ndio. Naam. Hiyo ni kweli.
Na nabii anasema sikuja kuleta hofu wala kushindwa, bali upendo na ujasiri kulifanya neno lenu litimie.
La, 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 la. Naam.
If you say, yani ni ukisema unafanya Mungu ashuke, alafu aje athibitishe neno lako.
Asante Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Nakushukuru Bwana.
Amen. Amen.
Hiyo ni kweli kabisa.
Amen. Glory.
Eh,
Hallelujah. Amen.
hiyo ni kweli.
Hizi ni nguruneti kwa shetani.
Sha.
Ndio, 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 ndio.
Kwa wale watu wa bongo, unakaa na mtu mpaka kichwa inakuwa inafikiri mzee, inakuwa kama mashine inazungusha ubongo.
Mm. Kichwa kinauma.
Sijui ulishapataga hiki kitu. Kama mashine ile inazungusha kahawa. Watu wa bongo na Biblia na Njombe na nini?
Si ndio? Mm.
Hapana.
Lele.
Hawa wanaitwa wanawali wapumbavu.
Amen.
Bwana Yesu.
Hawa wanaitwa wanawali wa nini?
Baba.
Sisi ni nani?
Baba.
Yesu alisema, unapofikiri ni nani anaweza kuongeza hata kaukucha?
Mm. Eti, si ndio? Nakushukuru Bwana Yesu.
Ni nani anaweza kuongeza kaukucha?
La, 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 la.
Mfalme wa Mungu si wa kuwaza.
Si ndio?
Mfalme wa Mungu ni Jesus say you must born again.
Yesu alisema lazima uzaliwe mara ya pili.
Kabisa.
Flesh is flesh.
Hiyo ni kweli.
Nyama nyama yake.
Yaani nyama wa mwili ni wa mwili.
Ndio, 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 ndio.
Amen.
Na wa roho ni
Roho.
Kweli kabisa.
Sitaki kutoka kwenye hiyo. Sitaki kutoka kwenye point. Okay. Waiting for the black. Okay. So to get.
Kweli kabisa.
So to go.
Sasa twende.
So that why you we got to keep oil.
Sasa hiyo ndio sababu lazima, hiyo ndio sababu inakupasa kutunza mafuta yako.
Kabisa.
Listen to this. Wangapi wanataka kutunza mafuta yao?
Ndio.
Wangapi wanapenda?
Kabisa Bwana.
Sijaona mikono. Sijaona makofi. Haya, kama mnapenda. Unapenda kutunza mafuta? Nitasoma sehemu mbili za maandiko. Timotheo wa kwanza, wa pili. Ni nini nimesema lakini? Sio mimi nimesema. Na nilikuwa kule nikaambia litakuwa hili, litakuja hili. Na nikaliandika chini hapa, mtafsiri wangu akanijia nikamwambia hapana, hayo ni ya baadaye.
Amen.
Je, wabarikiwe. Wangapi wanapenda kutunza mafuta? Wangapi? Wangapi?
Hallelujah.
Naomba nipe masikio. Timotheo wa pili, waraka wa Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 2 mpaka wa 5.
Amen. Amen.
Naomba nipe masikio. Paulo anasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
Toba.
Wewe unabii haupo kanisani?
Kabisa.
Oh.
Ndio.
Yes, sir.
Wangapi wanataka kutunza mafuta?
Si
Usijipende mwenyewe.
Come on.
Haya ni mapepo ya kujipenda
wenyewe.
Ehe. Watakuwa wenye kupenda fedha.
Ah.
Ile Martin alikuwa anasema una gari, mimi ni mavi.
Amen.
Si ndio?
Mimi sitaki nimnukuu Martin. Nataka niseme mimi kama mimi.
Kabisa.
Kuna wengine tukikosa pesa mpaka tunabadilika na sura.
Eti.
Hata kuomba hatufanyi nini?
Amen.
Na shetani anawahubiri.
Eti.
Eti una Mungu, fedha na dhahabu ni zake. Alafu una hela. Fedha na dhahabu ni za Mungu, sio za kuchezea.
Kabisa. La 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 la.
Na Mungu hanipi nichezee.
La Bwana.
Na kama humpi 10% nayo pia ni shida kukupa. Na hata akikupa, anakupa, anaruhusu na mfuko uliotoboka toboka.
Kweli kabisa. Hiyo ni kweli.
Amen.
Lakini kila siku nataka kufanya nini? Bwana kusanya.
Kwisha.
Bwana fanya nini? Bwana makusanya. Kwenye kibao chako mlangoni kule nyuma shetani ameandika Bwana makusanya. Mapepo ya kutunza fedha.
Hallelujah.
Paulo akasema katika wa Timotheo wa kwanza mlango ule wa 6 mstari wa 10, maana shina la mabaya ya kila aina ni kupenda fedha. Wengine wakipenda hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Na imani. Kweli kabisa. Hiyo ni kweli kabisa.
Wangapi anataka kutunza mafuta?
Kabisa. Ndio.
Tusogee. Wenye kujisifu.
Ndio. Eti.
Mimi hapa ndiye mimi.
Si ndio?
Haya ni mapepo. Utunzi mafuta unayamwaga.
La. Shangaa.
Tena wote hapa wanapaswa wani respect.
Heshima.
Hakuna cha kukurespect. Nitamrespect huyu.
Kabisa, hiyo ni kweli. Ndio. Kabisa.
Tuko pamoja?
Ndio.
Wote hapa wanapaswa waniangalie mimi sana. Sisi ni kama kasisimizi.
Si ndio?
Wangapi wanataka kutunza mafuta?
Hallelujah.
Wenye kiburi. Unaongea naye anakujibu kijiburi, kiburi. Mara kile anasema wenye kiburi wote haitawaachia shina, itawateketeza, asema
Wala tawi. Amen.
hivi. Umejua unaongea na nani?
Eti.
Umejua kwanza? Unajua unaongea na nani? Wale vigogo wenye kiburi. Hapo tunzi mafuta hawapo,
Ni kweli kabisa.
Amen.
hatuko nao hapa.
Wow. Bwana.
Ehe, wenye kutukana.
Kweli.
Wenye huyu hatunzi mafuta hata.
Tukana.
Amen.
Ana mapepo ya kufanya nini? Ana mapepo ya mwenye kutukana. Wenye kutukana hatunzi mafuta hata, wala hana mafuta hata.
Amen. Amen.
Tuko jamani, wangapi wanataka kutunza mafuta?
Hallelujah.
Wasiotii wazazi wao.
Amen. Amen.
Elisha unamwambia teremka, anakuambia baba naenda hivi. Neno nasema wasiotii, enyi watoto, utunzi mafuta, unapaswa utii.
Amen.
Amen.
Wasio na shukurani, yaani hata ukipewa maji paswa mwambie tu ndugu asante,
Amen. Amen.
paswa mwambie tu
Asante.
kuna kitu cha kunipa nipe. Na ibada je?
Yes, sir.
Thank you Lord. Asante Mungu kwa ujumbe wangu. Asante ujumbe ulikuwa ni kwa ajili yangu. Asante kwa ajili ya nabii ni kwa ajili yangu. Asante mtume ni kwa ajili yangu. Asante kwa Rumatano ni kwa ajili yangu. Asante kwa kina Daudi hao ni kwa ajili yangu.
Amen. Hallelujah.
Wasio safi.
Amen.
Amen.
Watu si mnataka kutunza mafuta? Maana sio wasafi nini? Kimwili huko sio wasafi. Kija kanisani ni wasafi. Lakini wakienda huko si ni kama mtoto. Mama anaweza kuona mtoto wake ananawa, anasugua, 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 anasugua. Lakini hapa hafanyi nini? Hapa anamwaga maji anamaliza. Akienda nyumbani anajipaka mafuta anamaliza. Lakini hapa hafanyi nini? Kwa hiyo upande mmoja ni safi, upande mwingine si. Hili ni kanisa.
Amen.
Hili ni nini? Wasiowapenda wa kwao.
Hey, hey.
Nafika mahali hata akina mama watoto wake, Biblia inasema katika Isaya, mwanamke aweza kusahau mtoto wake aliye. Mimi sitaki kumalizia. Wadugu nao wasiopenda wa anaenda anakula hotelini, watoto hawajui wanakula nini. Hakuna baraka hapo ndugu.
Jaba, jaba.
Tunza mafuta. Dada anaona ana hela, yeye anaenda anakula manyama kwa wingi, alafu anaagiza vidagaa, akifika hapo nyumbani anasema anaumwa. Wasiopenda wa
Wow.
hapa utunzi mafuta, hapo unamwaga mafuta.
Amen.
Unajua ukisha maisha, hata yule asiyeamini umwambie njoo kwa Kristo, anavutwa na maisha yako.
Ah. Yes, sir.
Wasiotaka kufanya nini? Suluhu.
Oh.
Ana vita na ndugu fulani, hata akaa afanye suluhu. Unataka kutunza mafuta? Unataka kutunza nini? Hata kama kuna dada, kuna ndugu mmoja, kuna dada mmoja, kuna ndugu mmoja aliishi na dada wa mtu. Nilielezwa na ndugu Mlangeni. Dada mmoja aliishi na mke wa mtu. Ndugu aliishi na mke wa mtu. Wakaishi kabisa kama mtu na mke. Labda hicho Kiswahili kitaeleweka. Alipokuja akakutana na ndoa, ujumbe wa ndoa na talaka. Akaona kuliko aende jehanamu. Nabii anasema inakupaswa katengeneze, utengeneze kwa mke wako, alafu uchukue mke uende naye kwa yule mtu uliyemkosea au mume. Akachukua mke wake akaenda kwa yule mume. Siku hiyo anaenda kwa mume, huyo mume ndo ana msiba, alafu wako kwenye taratibu za kuzika. Akamwambia, bwana, samahani, ninawiwa. Akamwambia nini? Nisamee, nililala na mke wako, nilikukosea, jaribu ndoa yako. Akaingia ndani, anachomoa panga, anatoka na panga. Ndugu zake wa kimwili wakamwambia, je, huyu anaweza kuja kutubu na mbebea panga? Wewe huwezi kuona huyu ni mwana wa Mungu. Angalia wale wasiojua Mungu wanamwambia huwezi kuona huyu ni Mungu, na panga lake akadondosha hapo chini.
Yes.
Kwani wewe mkoseaje Mungu?
Ah. Amen.
Nataka kuambia hata kama shetani atainuka, ukiwa unatetea neno, Mungu analitetea neno lake.
Hallelujah. Amen.
Wangapi wanataka kutunza mafuta? Na wakati na watu nawajua kwa huku kwa hizi ndoa za nani zinaitwa ndoa za mkeka. Ah, ya taratibu.
Usiku usiku, mchana mchana, zunguka huku na zunguka huku, tukakutane Boma kule mahali fulani, tukakutane Moshi pale mahali fulani. Akija kanisani, Mungu mwema, Mungu yu mwema.
Hallelujah. You mwema. Oh my God.
Angekuwa mwema namna hiyo, mapepo yote wasio safi, wasiowapenda wakoma, wasiotaka kufanya suluhu ndio hao wasingiziaji.
Hallelujah. Allah. Oh.
Hii pepo limejaa kanisani. Fulani aliongea, fulani aliongea, na ukikutana ili pepo limekaa nyumbani siku zote, kazi ni kukusingizia tu, kukusingizia tu.
Eh. Amen.
Jambo ibarikiwe. Hao watu hawapo. Ehe, msingiziaji. Kama una pepo la kusingizia hapa, utunzi nini? Hapa utunzi nini?
Mafuta.
Ehe, wasiojizuia, huwezi kuongea naye, ni wakali, wanafoka.
Amen.
Hawapo hao watu kanisani. Tena wanasema neno lilisema wewe na hasira, jua lisicha na uchungu hujafanya nini?
Yeah.
Efeso hakuna hasira.
Hallelujah.
Efeso hakuna nini?
Hasira.
Hasira iko Laodikia kwa majito ambayo hayajakatwa nyama.
Amen.
Sawa? Wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, yaani mema hawataki, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, hao nao jiepushe nao. Wangapi wanataka kutunza mafuta?
Amen.
Tuguse lingine au tuliache?
Amen.
Tuguse lingine, tuguse lingine, sio?
Isa.
Aha, Ufunuo Yohana 22 mstari wa 11.